Wito wenye baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Neno la Mungu ni nuru yangu, yaongoza wokovuni, yaimarisha imani yangu kumwona Bwana Yesu. Neno la Mungu ni nuru yangu, yaongoza wokovuni, yaimarisha imani yangu kumwona Bwana Yesu. Yafundisha kweli yote ninayoihitaji, nikamilishwe kuwa mwana familia ya mbingu. Yafundisha kweli yote ninayoihitaji, nikamilishwe kuwa mwana familia ya mbingu. Neno la Mungu ni nuru yangu, yaongoza wokovuni, yaimarisha imani yangu kumwona Bwana Yesu. Neno la Mungu ni nuru yangu, yaongoza wokovuni, yaimarisha imani yangu kumwona Bwana Yesu.
Ni silaha ya amani kwa matatizo yetu, ni hekima na adili kwa mataifa yote. Ni silaha ya amani kwa matatizo yetu, ni hekima na adili kwa mataifa yote.
Neno la Mungu ni nuru yangu, yaongoza wokovuni, yaimarisha imani yangu kumwona Bwana Yesu. Neno la Mungu ni nuru yangu, yaongoza wokovuni, yaimarisha imani yangu kumwona Bwana Yesu.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Kwaya iliyotoka sasa hivi wanaitwa Living Hope, ni kwaya ya staff kutoka shule ya msingi na sekondari ya Gilgal. Naomba kusikia kitu kutoka kwenu kwa ajili yao.
Amina.
Asante sana mtazamaji, hujambo na karibu. Haya ni matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapo ulipo sasa hivi moja kwa moja ikitokea hapa mkoani Njombe, na mimi ambaye nakaribisha sasa hivi naitwa Dickson Kanyika, niko na mwenzangu.
Makrina Peter.
Basi kwa wakati huu ni jambo jema sana kushiriki na wewe popote pale ulipo. Kama ndio kwanza unawasha runinga yako sasa hivi, basi karibu sana uweze kushiriki na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Utaratibu wa leo ukoje?
Utaratibu wa leo tutafunguliwa na ombi kutoka kwa Mwalimu Eriki.
Naam.
Mara baada ya ombi, kwaya ya Gilgal Sekondari itakwenda kuimba wimbo mkuu wa mkutano kwa ajili ya kumkaribisha Mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la siku ya leo.
Kupitia nambari ya simu ile ile ambayo siku zote tumekuwa tukikutajia hapa, ama unaweza ukaichukua chini ya runinga yako hapo. Unaweza kushiriki na sisi kwa kuuliza swali, vile vile maoni na chochote kile ambacho ungetamani kukifahamu, basi shiriki na sisi kupitia nambari hiyo hapo. Utaratibu wa kutuma maoni yako, kwanza anza kwa kuandika jina lako sahihi, mahali ulipo, na utuambie kile ambacho ungetamani kushiriki na sisi. Hii ni Gilgal Sekondari, hapa ndipo ambapo tunatokea sasa hivi, sehemu pekee ambayo mwanao anaweza akapata elimu ambayo itamfungua si tu kiakili bali kiroho pia. Tuna nafasi pekee pia kuhakikisha kwamba tunalea kipaji cha mwanao. Karibu sana popote pale ulipoweza kushiriki na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati. Maoni yako tutasoma baadaye wakati wa kuhitimisha matangazo haya. Basi kwa wakati huu ni vyema tukamsogeza, sio? Yuko wapi?
Ndio.
Huyu karibu sana mwalimu. Huyu hapa, karibu sana.
Basi tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu unaishi mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa siku nyingine hii ya leo. Tazama wana na binti zako tupo mahali hapa kwa ajili ya kwenda kusikiliza neno ambalo umempatia mtumishi wako aweze kunena pamoja nasi. Atakaposimama hapa, mnenaji mkuu kawe wewe na ukamuongoze kunena sawasawa na yale mapenzi yako. Lakini pia na sisi wasikilizaji na watazamaji, ukatubariki na ukatupatia Roho Mtakatifu aweze kutufundisha na kutuelesha yale ambayo tunajifunza kupitia mahubiri haya. Mungu Baba, kaguse roho za watu na hatimaye mwisho wa masomo haya wakakutambue wewe na hatimaye wakajitoe roho zao kwako. Ndivyo tunavyoomba kwa imani kupitia jina la mpendwa wa Mwana Yesu Kristo. Amen.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Na
Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wito wenye baraka wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya, haleluya. Mbarikiwe, mbarikiwe sana sana sana. Mungu awabariki. Tulikuwa na somo zuri sana lililopita juu ya malaika wa tano, wa sita na wa saba wakipiga baragumu zao. Somo ambalo lilitupanua akili zetu kwamba kumbe kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kimedhihirisha jinsi gani Mungu anavyotupenda sisi wanadamu. Tuliona kwa undani sana kuinuka kwa dini ya Uislamu katika bara la Arabuni, jangwa la Arabuni. Na tulijifunza kwa makini sana, tukaona kwa nini Mungu aliinua dini hii. Ni kwa sababu alitaka wanadamu tujifunze kwamba ibada za sanamu si kitu kilicho chema na kinachompendeza Mungu. Tujifunze kwamba kuabudu miungu mingine na zile ibada za kuabudu watu waliokufa hazifai kabisa. Tuna Mungu mmoja ambaye ni muumba wa mbingu na nchi na bahari na vitu vyote. Wapendwa watazamaji wangu, ni siri ya ajabu sana. Mungu mwenyewe kwa upendo wake alikuja katika namna ya pekee ili kuweza kutuokoa sisi. Hii yote kwa upana wake na masomo haya ni kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa sisi sote katika ulimwengu huu, Injili ya kweli inatuandaa. Habari za yale yaliyotokea katika kipindi cha nyuma, historia yote iliyofanyika, tuliyoiona, baragumu hizi, hukumu za Mungu zilizofanyika ni kwa ajili ya sisi wanadamu tunaoishi katika kipindi hiki cha sasa. Kipindi hiki kumbe tuna nafasi nzuri sana, tunajifunza mambo ambayo wenzetu waliyafanya ambayo hayakufaa, basi sisi tuyatupilie mbali. Yale ambayo yanafaa, basi sisi leo hii tuweze yatusaidie katika maisha haya ya mahusiano yetu na Mungu. Sasa injili ya kweli ambayo tunaona inaanza kuanzia mwaka 1840, injili ya ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ni injili yenye upana wake na tena inakwenda kwa kina kwa ajili ya kugusa mioyo ya wanadamu wote ulimwenguni, kila taifa, kila lugha na kila jamaa, ili watu wapate kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, leo tuna somo zuri linahusu muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu. Naomba wote tuseme muhuri wa Mungu. Na tunakwenda kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7. Sura ya 7. Mpendwa mtazamaji wangu, kumbuka tumekuwa na mfululizo wa masomo yetu ambayo tunaendelea kujifunza juu ya Ufunuo wa Yohana. Tumeanza sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Tumeruka pale tukaija ya 8, ya 9, na tukagusia na sehemu ya 10. Lakini leo tunarudi tena sura ya 7 kwa sababu ni jambo jema sana wewe kufahamu. Katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza hadi wa 3, naomba mpendwa mtazamaji wangu, naomba uwe makini sana mahali hapa. Mungu atakusaidia sana. Uwe makini sana. Na nikuombe kwa huruma za Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu ajinyenyekeze akitambua kwamba hili ni neno la Mungu ambalo lipo kwa ajili ya wokovu wake na wokovu wangu. Neno hili Ni kwa ajili ya kutuandaa kabisa kabisa ili tuweze kuishi pamoja na muumba wetu, Baba yetu, Mwokozi wetu na mfalme wetu, tuweze kuishi naye. Na ndio Mungu. Na ndio maana mpendwa mtazamaji wangu, wewe umeumbwa, Mungu alikuumba kwa makusudi maalumu, ni kwa sura yake na kwa mfano wake. Kumbe wewe mwanadamu ni sura yake, na hataki mwanadamu aweze kupotea, aweze kuokolewa na aweze kuishi pamoja na yeye, na mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa kupitia wewe. Sasa naomba somo hili lipate kukuandaa kabisa katika moyo wako, na nakuomba katika jina la Yesu, nakuomba katika jina la Yesu, ondoa udini, ondoa udhehebu, ondoa kila aina ambayo itakuzuia wewe usiweze kuyachukua maneno haya kama sauti ya Mungu, kama neno la Mungu, kama kwamba linakufanya wewe ujiandae kwa ajili ya wokovu wako na kwa ajili ya wokovu wangu. Katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema hivi: baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Malaika wanne. Hao malaika wanne wana kazi kubwa sana. Kumbuka hata katika kitabu kile cha Ufunuo 9, wale malaika wanne walikaa kwenye mto Frati, wanazuia, walifanya kama kizuizi ili kazi ya Mungu ifanyike kwa ajili ya kukomesha ibada za sanamu. Kumbuka sana hilo. Lakini sasa tena hapa tunaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Dunia yote wamesimamia wenyewe, wakizizuia pepo nne za nchi. Upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Malaika wana nguvu sana. Mambo yote ya dunia hii yako katika kiganja chao. Wanaangalia kwamba mambo yasiende ovyo ovyo, yaende kwa mpango ambao Mungu ameweka. Mpendwa mtazamaji wangu, na unapoendelea kusoma pale sura ya mstari wa pili anasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Muhuri wa Mungu aliye hai. Tena anasema akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Anasema msidhuru nchi wala bahari. Huyo malaika anasema msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Wapendwa watazamaji wangu, haya mambo natamani kama tungeliona maigizo haya kwa namna ya pekee sana, kwamba malaika wanne ambao wamekalia dunia nzima, pembe nne, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, wameshikilia ili upepo, kuzuia upepo na ghasia na vitu kama hivyo. Sasa tunapojiuliza hawa malaika wanaozuia pepo ina maana gani? Wanaozuia pepo wale malaika wanne ina maana gani? Sasa utasoma katika kitabu cha Danieli pia imeelezea 7 mstari wa 2 pale anasema kwamba Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Alafu pia unapoendelea pale katika kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 32, Bwana wa majeshi asema hivi, tazama uovu utatokea toka taifa hata taifa, na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia. Wapendwa, pepo au uvumi ni ghasia katika ulimwengu, ni vita na migogoro. Sasa hawa malaika wanne wanazuia kusitokee vita ambayo itasababisha kazi ya Mungu ikwame. Unajua ajenda kubwa, wapendwa watazamaji, iwe ni siasa, iwe sijui ni shughuli zote za uchumi na nini, Ajenda kubwa ya Mungu ni kazi yake ya Injili, kazi iliyo njema sana, kwa sababu kupitia kazi ya Injili ambayo kanisa lake limepewa dhamana kubwa ili kuhakikisha maisha ya wanadamu yanaokolewa na hekima ya Mungu inafunuliwa kwa ulimwengu mzima. Upendo wa Mungu unahakikishiwa ndani ya mioyo ya wanadamu, wanadamu wapate kumjua Mungu ipasavyo, kwa sababu shetani amechafua dunia hii, ameharibu, amemsema vibaya Mungu wetu katika mioyo ya watu, na watu wanamwona Mungu kama ni Mungu ambaye ni Mungu katili na Mungu ambaye hana msaada kwa ajili ya wanadamu. Na matokeo yake watu wanamwogopa Mungu isivyo. Lakini nataka nikwambie, kupitia Injili ya kweli, kupitia habari njema ya wokovu, habari hizi zinapowafikia watu zinawafanya na kuwarejesha kumuona kwamba Mungu ni upendo. Haleluya, haleluya! Kumwelewa kwamba Mungu ni upendo, anajali maisha yote ya wanadamu, na ndiyo maana yeye peke yake ndiye aliyekuja katika dunia hii. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu kwamba Mungu alipoona mwanadamu ameanguka katika dhambi, aliuliza, tulisoma somo hilo huko nyuma, nani atakwenda kuokoa mwanadamu? Nani atakwenda kuokoa mwanadamu? Haikuonekana awaye yote, wala kerubi wala serafi wala malaika, hakutokea kwamba atakwenda kumwokoa mwanadamu. Mwanadamu kwa sababu ametenda dhambi anastahili kufa na kupotea, hafai huyo, hajazitii amri za Mungu. Lakini Mungu kwa sababu anajua thamani yako, anajua jinsi alivyokuumba, anajua jinsi alivyoshughulika kwa ajili ya maisha yako uwepo katika dunia hii, Mungu akasema nitakwenda mimi mwenyewe. Wapendwa watazamaji wangu, hapa ndipo penye hekima ya pekee sana. Nataka niwaambie, hapa ndipo penye hekima. Mungu akasema nitakwenda mimi mwenyewe. Utakwendaje? Nitazaliwa kama wao, nitaishi kama wao, nitateseka kama wao, nitaumia kama wao, lakini kupitia mimi wanadamu watapata kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kupitia mimi wanadamu watapata kuokolewa. Huyu ndiye Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu halisi aliyefanyika mwanadamu kwa ajili ya wokovu wake mwanadamu. Wapendwa watazamaji, ndio maana Biblia imefika mahala inasema ni siri ya utauwa, ni siri ya utauwa. Sisi Wakristo tunaamini Mungu ni mmoja, lakini Mungu huyo kwa hekima yake alipokuja kumwokoa mwanadamu ndiye Yesu Kristo. Mungu huyo huyo kwa hekima yake anaongoza mataifa katika ulimwengu mzima na kila sehemu na kila mahala, na kwa mambo ya siri yeye anafanya kazi kwa siri ya ajabu. Huyo ndiye Mungu Roho Mtakatifu. Mungu huyo huyo anayetawala dunia, anaiangalia kila jambo linavyokwenda kama mtawala, ndiye Mungu Baba, lakini ni Mungu yeye mwenyewe peke yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambia hatuna miungu watatu, ni Mungu mmoja, ila kwa hekima yake na utendaji wake Mungu anafanya kazi katika nafsi hizo. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tunaposema muhuri wa Mungu, muhuri wa Mungu aliye hai ni nini? Muhuri wa Mungu aliye hai ni nini? Kwa sababu tumejifunza hapa kwamba Mungu hawa malaika watatu wanazuia, wanne wanazuia pepo zisivume, migogoro isitokee, ili kazi ya Injili iweze kuenea katika ulimwengu mzima. Vita visisababishe kazi hii ikakwama, kazi hii ya wokovu ikakwama. Sasa Mungu kwa mpango wake thabiti, ndio maana hawa malaika watatu wako pale, na yule malaika anasema msidhuru kwanza nchi mpaka pale tutahakikisha kwamba tumefikisha ujumbe wa kweli wa wokovu kwa wanadamu wote duniani.
Kwa wanadamu wote duniani. Sasa mpango huu au injili hii inapopita inagusa maisha ya kila mtu, kila mtu awe nani, wa kila kabila, wa kila taifa, wa kila lugha, wa kila rangi, maadamu ni mwanadamu, maadamu ni mwanadamu, ili watu waweze kurejea na wapate kuokolewa. Sasa katika injili hii kuna wale watakaokubali, kuna wale watakaokataa. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, Mungu anasema ngoja kwanza tuhakikishe kwamba injili ya kweli, habari njema ya wokovu, kama watu watamwamini Yesu na kuzitii amri zake, na kuzitii amri zake wapate kuokolewa. Kama wakimkataa basi wapate kuhukumiwa. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tuangalie huu muhuri wa Mungu wakati injili ya milele inapita, habari njema ya wokovu inaendelea. Huu muhuri wa Mungu ni nini? Katika kitabu cha Ezekieli 9 mstari wa 3 hadi wa 4 na mstari wa 6 anasema, na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka katika kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo. Machukizo ni uasi, ni uasi wa sheria za Mungu, uasi wa maagizo ya Mungu. Anasema wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Mstari wa 6, waweni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yeyote. Sikiliza sasa, wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, wewe Mkristo, wewe kiongozi, wewe mtu unayeishi pale, sikiliza maneno haya kwa makini sana, wala usiyadharau, kwa sababu yapo kwa ajili yako. Anasema waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yeyote mwenye alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele za nyumba. Anzeni patakatifu pangu. Kwa nini anasema anzeni patakatifu pangu? Wale ambao wameamini, wanamjua Yesu, wanamjua Mungu, anzeni kwao hao. Kwa sababu unasema mimi namjua Mungu lakini ni mnafiki. Unasema namjua Mungu, unakataa sheria zake. Unamjua Mungu na unakataa amri zake, lakini unalitumia jina la Mungu, unalitumia jina la Yesu, unajiita Mkristo. Sasa hapa maneno haya yanasema anzeni mahali hapo kwa wale wanaomjua Mungu. Hukumu itaanza kwa wale wanaomjua Mungu. Kweli hawa watu wananipenda au la? Ndio maana yake. Hawa watu wananipenda au la? Wanalitaja jina langu la kweli au la? Wanasema mimi ni Mkristo, ni Mkristo. Je, kweli? Anzeni kwa hao. Manake pale uchunguzi unafanyika, mpendwa mtazamaji wangu. Sasa tunapoangalia tena katika kitabu cha Waefeso, tunaendelea kuelezea juu ya muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu. Waefeso 4 mstari wa 30 anasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kumbe Roho Mtakatifu, wale wote waliomwamini wakatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Wale waliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao wakabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wakatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji wangu, unapomwamini Yesu pale unawekewa muhuri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako ni udhihirisho wa muhuri wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako kwa imani, anapokaa ndani yako ni udhihirisho wa muhuri wa Mungu.
Mpendwa mtazamaji wangu, unapoendelea katika fungu linalofuata, anasema hivi katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14 mstari wa kwanza, anasema Ufunuo 14 mstari wa kwanza. Naomba tusome hapo katika runinga yako imeandikwa Ufunuo 4 mstari wa kwanza. Naomba isaishwe iwe Ufunuo 14 mstari wa kwanza. Anasema hivi, Ufunuo 14 mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Zayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Bwana asifiwe sana. Anasema mwana kondoo amesimama juu ya mlima Zayuni na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kumbe jina la Baba, watu waliopigwa muhuri, jina la Baba, jina la Mwana limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Jina la Mungu ni nini? Tunaposema jina la Mungu ni nini? Lililoandikwa katika kipaji cha uso ni nini? Pendwa mtazamaji wangu unayenisikia, katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa 16 anasema hivi, Yohana wa kwanza 4 mstari wa 16, anasema kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu kaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Mstari wa 16 anaeleza Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Angalia katika kitabu hicho hicho, Mungu ni pendo, katika kitabu cha Yohana. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 16. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 16. Anasema hivi, mstari wa 16 anasema ukianzia mstari wa 15 anasema kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu kaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kumbe Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Lakini upendo unaozungumzwa hapa ni nini? Kwa sababu tumekuwa tukielezea sana kuna upendo, upendo. Mimi nilipooa, nilipokuwa nikichumbia mke wangu huyu nilimpenda. Bwana asifiwe. Nilimpenda. Utauliza ulimpendaje? Ni siri yangu, kwa sababu niliangalia vigezo ambavyo nilipomuona moyo ukawaka moto. Moyo ukawaka moto. Na mpaka sasa moyo unaendelea kuwaka moto. Na ndio maana mpaka leo tunaishi. Bwana asifiwe sana. Asipoonekana siku mbili tatu nitauliza hivi yuko wapi? Hapa hata kazi haziwezi kwenda vizuri, kwa sababu nampenda mke wangu. Bwana asifiwe sana. Sasa upendo huu tunaozungumza, baby, my sweetie, sijui nani, hatusilali sinywi, hatuzungumzii huo katika Biblia. Upendo unaozungumzwa katika Biblia ni upendo wa namna gani? Upendo wa namna gani? Ukisoma katika kitabu cha Warumi 13. Bwana asifiwe sana. Warumi 13 mstari wa 10 anasema hivi, pendo halimfanyii neno baya, basi pendo ndiyo utimilifu wa sheria. Kumbe upendo unaozungumzwa katika Biblia, Kama wewe ukitaka kukaa ndani ya Mungu, ndani ya Baba, na Baba akae ndani yako, basi lazima utimize sheria. Kumbe upendo ni utimilifu wa sheria. Bwana asifiwe sana. Upendo unaozungumzwa katika Biblia, wapendwa watazamaji wangu, ni utimilifu wa sheria. Utimilifu wa sheria. Kwa sababu yeye aliyesema usiue, usizini, usiibe, ndiye huyo huyo ndiye anayekuelekeza hapo kwamba upendo ni utimilifu wa sheria. Na sheria tunayoizungumza hapa, mpendwa mtazamaji wangu, sheria tunayoizungumza hapa ina upana wake. Sheria inayozungumzwa hapa ina upana wake. Na ndio maana anasema katika kitabu cha Wagalatia 5:22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, kama anavyozungumza. Lakini kwa sababu Paulo anaeleza, anajikita kwamba upendo wa kweli ni utimilifu wa sheria. Kumbuka Yesu alisema ukinipenda utazitii amri zangu. Ukinipenda, katika kitabu kile cha Ufunuo 14 mstari wa 15 anasema ukinipenda utazitii amri zangu, utazifuata amri zangu, ukinipenda. Kumbe upendo kwa Yesu, upendo kwa Baba, upendo kwa Mungu ni kutimiza sheria za Mungu. Sheria za Mungu. Na sheria za Mungu, wapendwa watazamaji wangu, ni zile ambazo ziliandikwa na Mungu mwenyewe katika mbao mbili za mawe. Na tutarudia kwa sababu, wapendwa watazamaji wangu, hizo amri 10 ndizo ziko kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Tulipewa sisi wanadamu, lakini zile original, zile asili ambazo Musa alikabidhiwa, zingine ziko katika kiti cha Mungu. Tulijifunza huko nyuma kwamba lile sanduku la agano lina amri zile 10. 10 ziko ndani yake na zinafunikwa na makerubi. Makerubi ni wale viumbe ambao wako kule mbinguni, ambao wana macho mwili mzima, wanajua kila kitu, kila sayari, kila jambo, kila mtu, wanafahamu vizuri sana kwa kila jambo. Wale makerubi wanatimiza mapenzi ya Mungu. Sasa angalia hao makerubi, viumbe wa cheo cha juu sana, ndio wanafunika zile amri 10, kwa sababu ndani ya zile amri 10 ndio siri ya kuonyesha kwamba Mungu ni upendo. Na ndio maana hizo amri zimegawanyika katika sehemu mbili: mpende jirani yako na mpende Mungu na mpende jirani. Utampendaje Mungu? Hutakuwa na miungu mingine ila Mungu peke yake. Hutampendaje Mungu? Hutajifanyia sanamu ya kuchonga wala ukamfananisha Mungu au ukafananisha kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani ukavisujudia. Masanamu hatuyasujudii wala kuiabudu, hata kama huyu tunasema huyu ni Yesu, sanamu yake Yesu ni mwiko kuisujudia, ni chukizo mbele za Mungu. Sijui mtakatifu fulani unasema huyu ni sanamu na nipigia magoti, ni chukizo mbele za Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, ndio maana Mungu anaweka kama amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala usifananishe na kitu chochote kilicho juu mbinguni, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu anasikia wivu kama mimi ninavyosikia wivu kwa mke wangu. Sasa hata Mungu anasikia wivu kwa wanadamu wangu. Hebu wewe jaribu, hebu jaribu ukashike bega la mke wangu uone kivumbi kitakachotokea. Kwa sababu huyo mimi nilimposa. Haleluya. Nilimposa. Nilimtafuta milimani jamani, mpaka nikampata. Bwana asifiwe sana. Sasa jaribu ushike mkono tunatembea naye namna hii. Wewe I say tutaharibishana hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anasikia wivu. Anasikia wivu. Alafu anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ikumbuke siku ya Sabato.
Ikumbuke siku ya Sabato. Na hizi amri nazitaja katika kitabu cha Ufunuo, katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 mpaka 17, ndio utazipata zile amri ambazo Mungu aliziandika. Kumbe na Sabato ni Mungu ameiweka. Mpendwa mtazamaji wangu, alafu inahusu wanadamu, waheshimu baba na mama, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie. Sasa hizi amri zote hizi ndizo zinazokamilisha neno upendo. Upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani. Upendo mtazamaji wangu, sasa unapoliangalia jambo hili, naomba Mungu atusaidie. Na katika zile amri, angalia sasa, angalia katika kitabu cha Ezekieli. Angalia katika kitabu cha Ezekieli 20 mstari wa 19 hadi 20. Kwa sababu muhuri ni alama, muhuri ni ishara ya mamlaka. Kama mimi nimepata barua imetoka ofisi ya mkuu wa mkoa, naangalia chini pale imesainiwa na mkuu wa mkoa, imesainiwa na mkuu wa mkoa, imesainiwa na mkuu wa mkoa, imepigwa na muhuri mkuu wa mkoa Njombe. Kwanza pale hivi kuna nini limeitwa? Muhuri unaonyesha mamlaka. Mamlaka. Sasa katika maandiko matakatifu, mamlaka, uwezo, umiliki unaonyeshwa kupitia muhuri. Sasa Ezekieli 20 mstari wa 19 hadi 20 anasema, mimi ni Bwana Mungu wenu, enendeni kwa amri zangu, enendeni kwa amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzitenda. Mstari wa 20 anasema hivi, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sasa hapa katika zile amri 10, Sabato inampa Mungu heshima ili wanadamu wapate kutambua kwamba yeye ndiye Mungu wao anayemiliki, aliyewaumba, aliyeiweka dunia hii kama yeye mtawala. Mtawala wetu ni Mungu, na amri yake na muhuri wake thabiti anausema katika kitabu cha Ezekieli 20 mstari wa 20. Anasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kumbe kutunza tu sabato ya siku ya saba ya juma, ambayo ni Jumamosi, ni kutambua mamlaka ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ni kutambua mamlaka yake. Na huo ndio muhuri wake. Bwana asifiwe sana. Huo ndio muhuri wake. Na ndio maana wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia, naomba nyenyekea, moyo wako uwe na amani. Umshukuru Mungu kufunuliwa jambo hili. Kwa sababu kuna kupotea kwa sababu ya kutokufahamu sheria. Lakini pia kuna kupotea kwamba unaifahamu sheria unaikataa. Wote ni kundi moja. Sasa tumshukuru Mungu anapotufunulia mambo haya. Muhuri wa Mungu ni sabato ya siku ya saba ya juma, ambayo ni Jumamosi, ambayo adui shetani ameiwinda kama digidigi ili kuweza kuifanya nini? Kuiondoa. Lakini injili ya milele, ujumbe wa kweli ambao sasa unapita kwa ulimwengu mzima, ni kuandaa wanadamu na kuwarejesha ili waweze kuzitii sheria zake na amri zake, waweze kutii sabato yake ya kweli iliyoandikwa katika maandiko matakatifu, ili watu watakaokubali, kwa sababu ujumbe huu unakwenda kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Watu watakaokubali wampokee Yesu na kutii amri zake na ikiwepo na sabato yake, watapigwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, muhuri huo hutakuja kuona, ni kupokea maneno ya Mungu, kukubali sheria ya Mungu katika akili, kukubali sheria ya Mungu katika akili yako na kusema kwamba hili ni neno la Mungu na nakubali nitii, na kwa sababu umekubali kutii na kutekeleza, Na ndipo hapo Mungu anasema kwamba kwa sababu umeamua hivyo unapata muhuri wake. Muhuri wake maana yake jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Kinaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Mpendwa mtazamaji wangu, lakini haya yote hayawezi kuja hivi hivi. Mungu wetu ni upendo, anajaribu kila njia kupeleka habari njema. Wanakuja watu wanakuletea vitabu vinavyoeleza juu ya sabato ya Mungu ya kweli, amri za Mungu za kweli. Wewe unavipokeaje? Unapata mahubiri mbalimbali yanayoeleza ukweli huu wa ujumbe wa malaika watatu. Je, unapokeaje? Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tunapopokea maneno ya Mungu upande wa chanya, basi tunaokolewa. Haleluya. Haleluya. Tunapopokea maneno ya Mungu chanya, tunaokolewa, tunapata muhuri wa Mungu. Lakini tunapokataa sheria ya Mungu, tunakataa amri za Mungu, tunaikataa sabato ya Mungu, haijalishi wewe umekuwa na cheo cha namna gani, haijalishi wewe umekuwa mzoefu wa namna gani, umebatizwa kiasi gani, muhuri wa Mungu ukikataa, basi ndipo maisha yako yanapokomea. Yanapokomea. Sasa lakini kwa sababu wema wa Mungu ni kutaka kutuokoa sisi wanadamu wote, basi tukubali kuyatii yaliyo mapenzi yangu. Angalia tena katika kitabu cha Isaya 8 mstari wa 16. Isaya 8 mstari wa 16 anasema, ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Wale wote waliompokea Yesu ni wanafunzi wa Yesu. Sasa haijalishi uko sehemu gani, wewe ukimpokea Yesu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Na wanafunzi wanakwenda kwa madarasa, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Huwezi kung'ang'ania mimi naendelea kuwa darasa la saba. Umekuwa mzee na mandevu unasema mimi darasa la saba. Haiwezekani. Unakwenda darasa la saba, la nane, la nane, zamani ilikuwa la nane, la tisa, la 10, la 11, la 12, la 13, la 14, chuo kikuu, vyuo, mpaka unahitimu. Ndivyo mwanafunzi wa Yesu anavyokuwa. Hatung'ang'anii wanafunzi. Kung'ang'ania wanafunzi ni kung'ang'ania udhehebu. Badala yake kukutii maneno ya Mungu, unapiga hatua kwamba leo nimeelewa. Kama mwanafunzi, mwanafunzi lazima awe mtii. Leo nimeelewa, sikujua kwamba sabato ya siku ya saba ya juma ni Jumamosi. Basi unapiga hatua, unaifuata. Wewe mwanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Hukujua kwamba kula nguruwe na panya na mijusi ni dhambi mbele za Mungu. Sasa kwa sababu neno la Mungu limekubali, sasa unasema aha, nimekubali. Sasa unapiga hatua. Bwana asifiwe sana. Kumbe mwanafunzi wa Yesu anapiga hatua, hawi mahali pamoja tu. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, nataka nikwambie kwamba Mungu anatutaka kwamba tubadilike na kuwa wanafunzi wake. Kumbe hapa Mungu anataka tuyatii yale mapenzi yake kama wanafunzi wa Yesu, hatua kwa hatua. Maadamu tumemkubali Yesu, tumekubali Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi tukubalike. Katika familia yetu tufanye mabadiliko, katika makanisa yetu tufanye mabadiliko, katika jumuiya zetu tufanye mabadiliko, tuyatii mapenzi ya Mungu, tusing'ang'anie miaka nenda rudi kitu ambacho kitatupotosha na kutufanya tuukose muhuri wa Yesu, muhuri wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana. Ninawaalika wote. Wangapi wanasema Yesu nisaidie niweze kupigwa muhuri wako, muhuri wako. Naomba tusimame, tusimame tupate kuomba, tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako, kwa huruma zako, kwa wema wako. Jina lako Baba lihimidiwe, jina lako Baba litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa sababu unatufunulia mambo makubwa, ili utakapokuja kundi kubwa tena Baba wenye furaha wapate kukulaki we Mwokozi wetu. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Haleluya.
Siku ya leo ni furaha, tumashahidi. Sabato siku ya saba yake Bwana. Siku ya leo ni furaha, tumashahidi. Sabato siku ya saba yake Bwana. Ilianzishwa pale bustanini mwa Edeni. Sabato siku ya saba yake Bwana. Ilianzishwa pale bustanini mwa Edeni. Sabato siku ya saba yake Bwana. Leo ni shangwe, leo ni shangwe, Sabato takatifu twashuhudia. Oh, hakuna, oh, hakuna, hakuna tena wa kuibadilisha. Leo ni shangwe, leo ni shangwe, Sabato takatifu twashuhudia. Oh, hakuna, oh, hakuna, hakuna tena wa kuibadilisha.
Kwa watu wote. Na mtazamaji wetu, naamini unaendelea kubarikiwa na masomo yanayotolewa mahali hapa. Kaka Dickson, karibu.
Naam. Asante sana. Naam, mtazamaji, tunahitimisha matangazo. Bila shaka umefurahia kile ambacho kimeletwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda, na sisi basi hatuna lingine la kuongeza zaidi ya kuendelea kukusihi usikose kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia YouTube channel pia ya Gilgal Mission TV. Mpaka kufikia hapo ni tamati, sisi hatuna ziada. Tukutane wakati mwingine na usiku mwema.